Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, habari ya Jumamosi ndugu yangu, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Ni Jumamosi iliyotulivu inayodondokea tarehe ya 4 mwezi ukiwa ni wa 5 mwaka 2019. Inayo faraja kubwa kabisa kukualika kwenye sehemu ya magazeti kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Gazeti Mwananchi linachapisha taarifa isemayo mapya yaibuka kifo cha Mengi, Mkapa Malecela wamlilia, simulizi za kusisimua alivyowasaidia mwili wake kuletwa Jumatatu, mambo matano matano yanayowatesa sekta ya kilimo. Avengers Endgame yavunja rekodi zote za filamu, wabunge washinikiza ongezeko la tozo ya shilingi 50 kwenye mafuta. Magufuli na teua wasomi lakini wananiangusha. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Kagere amtimulia vumbi Makambo, mahakama yatupa kesi Yanga uchaguzi pale pale. SportPesa mafunzo Southampton yalete matunda kwa makocha. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumamosi ya leo linaandika joto la uchaguzi ubunge 2020 laanza kupanda, mwili wa Dkt. Mengi kuwasili Jumatatu, Omar al-Bashir kuhojiwa kwa utakatishaji fedha, Magufuli aipa TCU siku 10 kwenda chuo cha Masti, Simba ya pumulia Yanga. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba yaituliza Mbeya City, vita ya kupanda daraja kali kuliko ubingwa FDL. Alafu Baraka Igangula, nitawashughulikia wote waliohujumu Yanga. Nipashe ukurasa wa mwanzo linaandika Mkapa, Dkt. Mengi alinifanya rais bora, taifa limepoteza mwekezaji mzalendo anayejali wanyonge. Dr. Shein, Dr. Mengi alikuwa muumini wa utoaji, tutamkumbuka pia kwa mchango wake kutunza mazingira. Mkapa huyo bado anafunguka. Kuzikwa Alhamisi Kilimanjaro, mabalozi wakuu mikoa wa mlilia. Habari kwa kina ukurasa wa pili na watatu gazeti Nipashe. JPM amtumbua meneja wa TANESCO kiwandani. Ukurasa wa mwisho linaandika Kagere Mkude watetema Mbeya, Igangula kutimiza ndoto za Dkt. Mengi, ajiandaa pia kuwashughulikia wote waliokula mali za Yanga endapo atachaguliwa. Gazeti Habari Leo linaandika Mengi kuagwa da Jumanne. Kwa hakika msiba huu umetugusa Watanzania sote, si msiba, ni msiba mzito, kwa sababu aliyefariki ni ndugu yetu, mwenzetu, mfanyabiashara, mwekezaji mzalendo na aliyekuwa akiwajali wanyonge wakiwemo wananchi wa rika zote pamoja na watu wenye ulemavu, wana michezo na wapenda mazingira. Dr. Shein. Mufti agusia mfungo wa Ramadhani, hakimu mahakama ya mwanzo aibiwa hukumu. Magufuli aipa siku 10 TCU adhibiti ithibati chuo kikuu Mbeya. Simba mwendo mdundo. Gazeti Habari Leo kurasa wa mwisho linaandika Man City ni zaidi ya Man United. Simba mwendo mdundo. Dr. Msola ampa ushauri Amunike. Zahera awapandisha wachezaji wake. Alafu gazeti Uhuru linaandika mabasi 7 yafungiwa kufanya safari kwa kuingilia mfumo wa kufuatilia mwendo kasi barabarani. Usalama wa raia kwanza, ndivyo inavyoweza kusema baada ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra kuyafungia kwa muda wa siku 30 mabasi 7 yanayofanya safari zake ndani na nje dash dash dash. Haya. Maadhimisho wanahabari, acheni kulalamika. Dkt. Abasi, waziri afichua siri miradi mikubwa mipya ya Mengi, ataja thamani ya mabilioni ya fedha za uwekezaji, ajira kwa maelfu, pia alivyomkutanisha na mabenki mbalimbali ya biashara nchini. Dkt. Shein, Spika Ndugai waomboleza mwili kuwasili kesho kutwa. JPM atahadharisha ukimwi vyuo vikuu.
Hotuba ya Wizara ya Maji pia ipo kwenye gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba utaipenda, Zahera acharuka. Jamvi la Habari linaandika JPM anayeshindwa kwenda na kasi yangu ajiondoe, asema katika utawala wake hakuna kubembelezana zaidi ya kuwatumikia Watanzania. Haipa siku 10 TCU kutoa majibu ya ithibati kwa vyuo. Awataka wazazi kusimamia malezi ya vijana ambayo yanazidi kumomonyoka. Madeni taasisi za umma ya kuhamisha mamlaka za maji. Ujerumani yatoa ruzuku ya bilioni 330 kwa serikali. Ukurasa wa mwisho linaandika ratiba ya mechi 10 za Simba hii hapa. Simba popote wanakula kiporo, watoka nyumbani waipiga Mbeya City 2-1 kwao. Alafu Dr. Msola ashangazwa kuachwa Salum Aye Taifa. Shafir Makosa amuunga mkono Zahera. Itapendeza kama tukimaliza magazeti haya kwa kuangazia pia katika kurasa zile za kimichezo na burudani, magazeti ya kimichezo na burudani. Bingwa lenyewe linaandika Mkude Kagere wa mshashangwe, ni baada ya Simba kuizamisha Mbeya City bao 2-1. Sokoine sasa wataka pointi 3 Prisons. Yanga yavamia Iringa usiku, wachezaji watamba kuharibia viongozi wapya kwa ushindi, kukaribisha viongozi wapya kwa ushindi. Gumbo awasisitiza wanachama wapige kura. Kauli mbiu wagombea wenyekiti Yanga. Ukurasa wa mwisho linaandika Okocha Kofuo alikuwa kiboko yangu, Messi kupumzishwa kisa Liverpool. Mipango Sokija kufanya kikao kizito na wachezaji Man United. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mwanaspoti linaandika Yanga haina utani, yaikamua Simba nje ndani ya T. Zahera achomoa watatu Yanga. Keisha anena mazito kwa Mengi. Kagere atabaki kuwa juu, Simba ni moto, Yanga wanuna, Mtibwa yafa. Ukurasa wa mwisho linaandika Mungu wa mpira, yani Messi. Haya, alafu Risasi lenyewe bwana linaandika Kaylin siri nzito kifo cha Mengi. Hakuna mtu mwingine wa kumuuliza siri ya kifo cha mfanyabiashara maarufu nchini bilionea Dr. Reginald Abraham Mengi mwenye umri wa miaka 75. Zaidi habari hii imechapishwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Davina akistresika anatimkia kileji, mama afunguka mamilioni Kanumba. Mamilioni ya Kanumba afunguka makumbusho ya afungua makumbusho ya marehemu Kanumba. Ukurasa mwisho linaandika JK Shupa nimezaa na mume wa mtu. Wema ajivunia kutua mzigo wa mwili, mke wa majuto nipo tayari kuolewa, ataja sifa za mume mtarajiwa. Bwana, tunafika tamati ya magazeti haya kwa siku hii ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa kufuatana nasi. Asante kwa kuwa mwanafamilia. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.